Kwanza kabisa ninapenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu kwa kuhakikisha tunashikamana kikamilifu na maagizo na maamrisho ya Allah subhanahu, ikiwa pamoja na kukatazika kikamilifu na makatazo na makemeo ya Allah subhanahu. Watukufu wa Islamu, leo tupo duniani, tuna maisha ambayo tunayaishi hapa duniani kwa namna moja ama nyingine. Kila mmoja anaishi kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria na kumpangia namna ya kuishi. Lakini wako ambao tumejisahau na maisha haya ya dunia, tukaona kwamba duniani hapa tayari tumekushafika na hakuna maisha tena baada ya kuondoka katika dunia hii. Badala yake mtu akishakufa basi habari zake zinakuwa zimekwisha, hali ya kuwa jambo hilo si kweli, bali yako maisha ambayo mja atakuja kuyaishi baada ya maisha haya tena. Basi maisha hayo ni maisha ya kudumu mno mno. Maisha hayo ni bora zaidi na ni maisha marefu zaidi kuliko maisha ya hapa duniani ambapo tunadanganyika napo. Duniani tunaamka kila siku tunaona jua linachomoza mashariki linakwenda magharibi, na kila siku unakuta mabadiliko. Lakini yako maisha ambayo hutoona jua kuchomoza mashariki kwenda magharibi wala kuchomoza magharibi kwenda mashariki. Badala yake siku hiyo itakuwa jua limesimama pahala pa aina moja kwa kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka jua hilo lisimame. Na siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza katika Qur'ani kwa sifa mbalimbali kutokana na uzito wa siku hiyo. Akaeleza majanga na mabalaa yatakayotokea katika siku hiyo kutokana na vile wanadamu wameishi katika maisha yao ya duniani, maisha haya ambayo wao wanaona tayari wamefika katika maisha haya ambayo si kweli. Watukufu wa Islam, yako maisha ambayo mja ataishi baada ya kuondoka katika dunia hii, na maisha hayo ndiyo maisha ya kudumu ambayo Muislamu au mwanadamu kwa ujumla anapaswa kuyapupia zaidi maisha hayo kabla haijafika siku mwanadamu huyo akajuta kutokana na moja kati ya mawili, ya imma taksir wa imma adamu taa, imma kwa kufanya uzembe katika kuyakimbilia yaliyo mema au kwa kuacha kufuata maagizo na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mwanadamu atalia, atajuta katika wakati ambao kilio chake kitakuwa hakina manufaa, na atajuta wakati ambapo majuto yake yatakuwa hayana nafasi na hata malalamiko yake hayatopata nafasi ya kusikilizwa na wala hayatokuwa na tija yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, leo ambayo uko duniani unapaswa kuitengeneza kesho yako kabla haijafika siku ukalia afu asitokee mtu akasikiliza kilio chako. Leo ambapo upo duniani unapaswa kupupia yaliyo mema, ili ikifika siku ambayo wenzako watakuwa wanalia kwa kuzembea kufanya yaliyokuwa mema, wewe uliyefanya mema uwe unajuta kwamba da, kwa nini sikukithirisha kufanya yaliyokuwa mema? Manake kila mmoja siku hiyo atalia na kujuta, hakuna ambaye atakuwa amesalimika, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an katika suratul Fajri. Allah anasema wajia yauma idhin bijahannam, na hii ni biti, hii ni advertise Allah subhanahu wa ta'ala anatupa, anatupiga biti kisha anatuzindua. Anataka mimi na wewe tuliopo duniani leo tuzinduke, tutafakari uzito wa siku hiyo. Allah anasema wajia yauma idhin, kwa hakika jia italetwa siku hiyo, yauma idhin, wakati huo, Siku hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipanga litokee lenye kutokea, italetwa siku hiyo bijahannam, italetwa jahannam, inasogezwa jahannam ala mala'in minan nas, mbele za watu, ili watu waione. Jahannam ni kama jukwaa fulani, kama jibanda fulani liko pahala fulani. Allah subhanahu wa ta'ala ameliunda akaliweka pahala hapo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina insahum wa jinnahum saghirahum wa kabirahum dhukurahum wa inathahum awwalahum wa akhirahum, siku ambayo Allah atawakusanya majini na wanadamu, wa kwanza na wa mwisho, wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, katika kiwanja kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala atawapiga mkwala waja wake siku hiyo kwa kuileta jahannam kutoka kule alikoiweka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatusimulia kuhusiana na hauli ya jahannam, uzito wa jahannam, ukubwa wa jahannam. Mtume anasema yuta bi jahannama yauma idhin, italetwa jahannamu siku hiyo, yani siku ya Kiyama. Laha 70,000 zimam, ikiwa imefungwa minyororo 70,000. Jahannam linatolewa lilikofichwa huko na Allah, linaletwa katika uwanja wa hisabu likiwa na minyororo 70,000. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maa kulli zimamin 70,000 malakin, kila mnyororo mmoja una malaika 70,000. Malaika hawa wanafanya kazi gani katika jahannamu hilo? Mtume anasema yajurunaha, wanalikokota jahannam, wanalikokota kulitoa huko lilikofichwa na Allah, wanalisogeza katika uwanja wa hisabu ili kila mmoja aweze kulishuhudia jahannam ayana bayana, mbele ya macho yake. Muislamu, jahannam lina minyororo 70,000, 70,000, sio sabini elfu, ni 70,000, 1, 2, 3, 100 mpaka 1,000, 2,000, 5,000, 20,000 mpaka 70,000. Tasawwar ya akhi, tasawwar hadha almawqif walhawl. Hebu piga picha ndugu yangu, piga picha mazingira haya. Lina minyororo 70,000. Unafikiri itakuwa lina ukubwa kiasi gani? Lina ukubwa kiasi gani? Halafu basi sio hivyo tu, maa kulli zimamin, kila mnyororo katika minyororo hiyo 70,000, laha 70,000 malakin, lina kila mnyororo mmoja una malaika 70,000. Malaika hawa yajurunaha, sio yahmilunaha, yajurunaha. Kuna tofauti kati ya hamli na jar. Hamli manake ni kukibeba kitu, umekibeba manake unaweza kukibeba, ndio maana ukakishika ukakinyanyua ukakiweka begani, piga kitu pembe, unakwenda nacho kama kuli vile. Lakini Mtume anasema yajurunaha, wanalikokota, manake hawana uwezo wa kulibeba jahannam kutokana na ukubwa wake. Wanaolikokota ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanalikokota. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake ameumba viumbe wakubwa sana, na katika viumbe wakubwa ni malaika. Allah subhanahu wa ta'ala, malaika hawa kila mmoja amemuumba kwa ukubwa wake. Katika surati Fatir pale Allah anasema alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ili malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Ametakasika Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliyewaumba malaika na kuwafanya malaika kuwa mijumbe au wajumbe. Tena malaika hawa uli ajniha, Mwenyezi Mungu amewaumba wakiwa na mbawa, wana mabawa. Mathna, wako wenye mabawa mawili, wa thulatha, na wako wenye mabawa matatu, wa rubaa, na wako wenye mabawa manne.
Lakini sio hivyo tu, yazidu fil khalqi ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazidishia katika maumbile viumbe anaowataka. Sasa malaika mdogo kabisa katika malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mbawa mbili mbili. Huyu ndo mdogo kabisa, na huyu mdogo kabisa kuliko malaika wote, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusifia ukubwa wake, min baini atiqihi ila shahmati udhunihi masirati 500 am. Tasawwar, tasawwar, malaika mdogo kabisa kuliko malaika wote wa Allah, mdogo kabisa, min baini atiqihi ila shahmati udhunihi masirati 500 am bi asra shay'in, kutoka katika bega lake mpaka katika ndewe ya sikio lake, malaika mdogo kabisa, pana umbali wa kutembea miaka 500 kwa chombo kinachokwenda kasi ya ajabu. Miaka 500, yani hapa mpaka hapa ambako ni pengine ni shibiri moja tu, lakini hilo jimalaika ndo dogo kuliko lote. Kutoka hapa mpaka hapa kuna umbali wa kutembea masafa ya miaka 500 biasra'i waqtin, kwa chombo kinachokwenda kasi ya ajabu. Sasa sijui Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuelezea hii Jahannam na hawa malaika 70,000, sijui ndio hao wadogo au ndio hao wakubwa. Hata kama watakuwa ndio hao wadogo, jidude ambalo kutoka hapa mpaka hapa umbali wa kutembea miaka 500 ni kubwa kiasi gani dude hilo? Sasa dude hilo liko 70,000 limeshika mnyororo mmoja, halafu pa ukubwa huo bado hawana uwezo wa kuinyanyua Jahannam, badala yake wanaikokota Jahannam, wanaileta katika uwanja wa hesabu ili waja waweze kuishuhudia Jahannam. Unafikiri Jahannam itakuwa na ukubwa kiasi gani? Tasawwar, unafikiri Jahannam itakuwa na ukubwa kiasi gani? Jidude dude fulani limewekwa hapo, na halikuwekwa hilo eti kwa sababu ya kitu kingine chochote, la, limewekwa hilo kwa sababu ya mimi na wewe. Yaani mimi na wewe, mimi na wewe ndio tunatakiwa kuingia katika jidude hilo, jahanamu hilo. Kwa nini tuingie humo? Kwa sababu ya ukaidi wetu na ukorofi wetu na ujuaji wetu, mimi na wewe. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufungua mbongo, anazindua akili zetu zisilale, anataka akili zetu ziamke, ziamke. Jidude hili ndugu yangu, dude hili linaloletwa na malaika 70,000 ambao wameshika kila mnyororo. Maanake mnyororo mmoja na malaika 70,000, lenyewe lina minyororo 70,000. Malaika mmoja malaika 70,000 wameshika mnyororo mmoja, 70,000 mara 70,000. Sasa sijui idadi yake itakuwa ngapi? Na kwa ukubwa huo wa hayo madude maji malaika hayo, wanaisogeza Jahannam katika uwanja wa hisabu, ili mimi na wewe tuweze kuliona Jahannam. Na sio kuliona tu, baada ya kuliona munaambiwa, yani mimi na wewe tunaambiwa na Allah, hadhihi jahannamu allati kuntum, zimekuja kauli nyingi, kuntum biha tukadhibun, kuntum tuadun, kauli nyingi zimekuja. Hii mnaloliona mbele yenu, hadhihi ail musharu ilaihi, hili mnaloliona mbele yenu hapa, jahannamu, ndio lile jahannamu ambalo mlikuwa mkikumbushwa, mkiambiwa huko nyuma duniani, ambapo mlikuwa mmejidanganya mkajiziuka, mkaona kwamba ndiyo mmefika sehemu hiyo. Hili ndilo lile ambalo mlikuwa mnalikadhibisha. Sasa kuna mawili, islauha. Ukiambiwa islauha, hiyo ni balaa zaidi, bora uambiwe udkhuluha, kidogo kuna amani kidogo. Lakini ukiambiwa islauha, haya sokomea humo ndani, tokomea humo, manake utokomee, utaingia mwenye kichwa kichwa, kimguu mguu, kimakalia, utajua wewe. Almuhimu kwamba unatakiwa utokomee humo.
Waislamu, yako maisha baada ya maisha haya duniani. Hapa duniani tusidanganyike ndugu zangu. Usidanganyike mwanadamu kwa namna yoyote ambayo utakuwa, kwa hali yoyote ambayo utakuwa, isikudanganye ikakupumbaza ukasahau maisha ya milele, maisha ya kesho. Yako maisha, kimbilia maisha hayo leo ukiwa hai una pumzi, kabla haijafika siku ukajuta. Kimbilia maisha hayo. Vipi utakimbilia maisha hayo? Bitaati rabbina, kwa kumtii Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuhakikisha tunashikamana kikamilifu na maagizo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuepukana kikamilifu na makatazo na makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema, atupe maisha yaliyokuwa bora, awarehemu wazee wetu na vipenzi wetu wote waliotangulia mbele za haki, awatilie nuru katika makaburi yao, awape maghfira na msamaha wao, ajalie makaburi yao yawe viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Na sisi tuliobaki, Mwenyezi Mungu atuondoshee na kama, atuondoshee majanga na atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, maisha ya kesho ni maisha ambayo yanatakiwa kukimbiliwa, kupupiwa kwa kila hali, kwa sababu kama hukupupia leo itafika mahala utajuta, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Na sio kukumbuka tu, bali atajuta na kusema yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku ambayo mwanadamu atakumbuka yale yote aliyoyaacha duniani, aliyokuwa akiyaona ni mazito kwake kuyafanya. Yauma idhin yatadhakkaru al-insanu. Hii aya imekuja tofauti tofauti kidogo. Katika surati An-Nazi'ati kule imekuja yatadhakkaru al-insanu ma saa, kule imekuja ma saa, lakini huku yatadhakkaru al-insanu, halafu ukaja istifahamu, na istifahamu hii lilbu'di, manake yatamanna almar'u ma la yudrikuhu, siku ambayo mja atatamani kitu ambacho hatoweza kukifikia. Yauma idhin yatadhakkaru al-insan, siku ambayo mwanadamu atakumbuka. Anakumbuka nini? Anakumbuka ma fatahu min umrihi, yale yaliyompita katika umri wake, uzembe aliyoufanya katika maisha yake, vile alivyokuwa duniani alijiona bado kijana, kumbe ni mzee. Alijiona bado yeye ni mdogo, kumbe ni mtu mzima. Alijiona bado ana nafasi ya kuishi, kumbe hajui umri uko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akafanya uzembe kuyakimbilia yaliyokuwa mema. Sasa kumbukumbu yake wakati huo anatamani kwamba lau kama inawezekana arudishiwe umri, aendelee kuwepo duniani ili afanye yaliyokuwa mema. Allah anasema wa anna lahu dhikra, anna lilbud, kaifa yakunu lahu, kaifa yanfa'uhu, vipi huku kukumbuka kwake kutampa manufaa muda huu? Waqad fata alawan, wakati muda tayari umekwisha pita. Amarnahu ma amarnahu, tulimpa muda duniani kwa namna tulivyompa muda, lakinahu lam yatadhakkar, fa anna lahu dhikra. Leo kukumbuka kwake kutamfaa kitu gani? Atalia mwanadamu akasema ya laitani qaddamtu lihayati. Angalia maneno, yupo katika maisha ya dunia, anaishi uhai wake huu duniani, lakini siku hiyo atasema qaddamtu lihayati, ya laitani, natamani kama ingeiwezekana wakati huo, qaddamtu lihayati, ningefanya mema nikayatanguliza kwa ajili ya maisha yangu haya ya leo ambayo ninashuhudia jahannamu mbele ya macho yangu. Fa yauma idhin, faul fasiha, fa yauma idhin, basi siku hiyo, la yuadhibu adhabahu ahad, Mwenyezi Mungu hatomuadhibu adhabu nyingine kwa mtu mwingine, kila mmoja atalipwa malipo yake.
Na adhabu itakuwa ni ya kipekee. Ukiingia ndani ya huo moto, kila mmoja anacheza kivyake, kwa staili yake, kwa namna yake, kulingana na alivyoishi katika dunia hii. Sasa uchague mwanadamu, uchague wewe, uwe ni katika wale wenye kujuta na kulia, au uwe miongoni mwa wale wanaoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wanaambiwa watu maneno hayo wakati jahannam iko mbele yao. Wako watu wataambiwa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, nafsi iliyetulizana, iliyetambua wajibu wake, iliyetambua thamani yake, ikajitetea na kujinusuru, ikatenda kwa ajili ya leo. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mola wako ukiwa radhi na Allah subhanahu wa ta'ala ameridhika na matendo yako. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Wakati huo wengine wanaambiwa islauha, ingieni. Huku unaambiwa udkhuli, huku unaambiwa islauha. Shatana baina dukhuli waslauha, tofauti kubwa sana kati ya udkhuli, manake fiha shay'un min arrahma wal mawaddati wal wi'am, lakini huku ukiambiwa islauha, manake fiha shay'un min alghilzati washiddati walghadab wa sakhtun min Allah. Tofauti kabisa katika maneno haya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie, ndugu zangu, tuchague sisi wenyewe, tuchague maisha haya hapa duniani, tukifa tukakutane na jahannam tuambiwe islauha, au tuchague maisha ya akhera kwa kukimbilia yaliyokuwa mema, ili tukifa tukaambiwe irji'i ila rabbiki radhiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yani kupanga ni kuchagua, chagua wewe mwenyewe yako maisha baada ya haya. Dunia hii isitupeleke mbio ikatudanganya ikatupumbaza. Allah Allah, ndugu zangu, yako maisha baada ya leo, yako maisha, tupupie maisha hayo ili tukaingie katika rehma na janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunusurike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ihdina bihudaka wa la tuwallina waliyan siwaka. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. والتف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا كريم. وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة جمعا توفنا. اللهم اجعلنا ممن تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.